Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, kokote unakosikiliza, Mungu anaenda kukutegemeza kwa haya, wala usiogope. Maisha yako hapa duniani lazima ifikie hatua uwe jasiri zaidi ya tai, uwe jasiri zaidi ya simba, uwe jasiri mkubwa zaidi ya papa baharini. Maisha yako ya hapa duniani, unapotengeneza unyonge wa moyo, unakaribisha magonjwa, unakaribisha mateso, unakaribisha matatizo. Neno la Mungu leo linataka kukwambia maneno haya, na hakika mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Ukisoma Zaburi ya 41 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu, yeye anakuambia hivi kwamba heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Na mimi nataka nikwambie, bila kujali ni mangapi yamepangwa juu yako, bila kujali ni magonjwa mangapi ambayo yamekuwa yakifunga maisha yako, bila kujali ni wangapi ambao hawataki ufanikiwe, wewe utafanikiwa mbele yao, utakuwa bilionea mbele yao, utakuwa mtu aliyepona na kufanikiwa mbele yao, utastawi na kuwa nyota, kwa sababu Mungu ameshasema atakutegemeza ungali mgonjwa kitandani. Inawezekana ni ugonjwa wa kukosa pesa, ugonjwa wa matatizo, ugonjwa wa kukataliwa, ugonjwa wa kukosa kazi, ugonjwa wa kukosa vyeo. Chochote kile ambacho kimekuwa ni adimu kwenye maisha yako cha kimafanikio kitaanza kukuandama, kwa sababu Mungu ameshasema atakutegemeza na kukufanikisha katika nchi. Watu wa Mungu, unapolisikiliza neno, sio muda wa kuanza kujiuliza mara mbili mbili, niliamini nisiliamini. Unapoamini tu, hapo hapo ndo kitu kinatokea. Na mimi nataka nikwambie, bila kujali ni ugonjwa upi uko kwenye maisha yako, dakika hii umeshaondoka. Bila kujali ni mateso mangapi ambayo yamefunga maisha yako, dakika hii inayoongea yameshaondoka. Bila kujali umekosa pesa kiasi gani, pesa mara ngapi, dakika hii pesa itakuandama, utajiri utakuandama, utajiri wa mataifa utakuandama, na nyota yako itang'ara. Utakuwa juu, hautokuwa chini, utakuwa wa kwanza, hautokuwa mwisho. Utabarikiwa ukiwa mjini, utabarikiwa ukiwa kijijini, utabarikiwa hadi kapu lako la kukandia ngano, hadi samaki watakuzidi. Kila mahali utakuwa mstawi na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, leo ugonjwa wako umeshaondoka, na leo umeamka, leo umebarikiwa, leo umestawi, leo umekuwa nyota. Maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.